Kwa mara ingine mpenzi mtazamaji, kwa sababu imeweza kupendeza tu Mwenyezi Mungu, nimeweza kufika tu tena ndani ya studio na ni kwa minajili tu ya kufanya jambo ambalo naenda kufanya tu. Kumbuka, wakati huu ni wakati wa kusifu kupitia vipawa ambavyo Mungu ameweza kutujalia navyo, na ndipo tukaendelea tu na kipindi hiki, nitakuwa nafanya tu ombi. Mungu, nasema ni asante kwa ulinzi wako na asante pia kwa wakati huu. Naomba tu ukaendelee kutuongoza katika kipindi hiki. Ni kwa Yesu nimeomba na kuamini, amen. Labda ni mara yako ya kwanza tu kujiunga na mtandao huu na umeweza kupatana na mtu anaongea tu, unajiuliza huyu naye ni nani na nini inaendelea. Kumbuka ni ndani ya Dr. LJ Media na ni kipindi tu cha kuangazia vipawa mbalimbali ambavyo Mungu ameweza kutujalia, na siku ya leo tutakuwa tunapata tu kipawa ambacho mwana wa Enoch anaweza kutumia tu kwa majina. Kama kawaida, wanapenda tu kusema o mwana wa Enoch, na ni vipawa ambavyo huwa nasema ya kwamba, nasisitiza ya kwamba uweze kutambua kipawa ambacho uko nacho. Kama unaweza kuimba, unaweza kuhubiri, unaweza fanya shairi kwa njia yote tu. Kuna mtu anaweza shauri watu, mtu anaweza ako na kipawa tu cha kucheka, kuna mtu ako tu na kipawa cha kuimba, na inakuwa ni vizuri unatumia namna gani kipawa ambacho Mungu ameweza kujalia tu. Na tumekuwa tukieneza, tukiendeleza vipawa hivi kwa kutumia nambari ya simu 0738281672. Unaweza kutuma tu ujumbe kwa kusema ya kwamba unataka kuimba, unataka kuhubiri, unataka kufanya nini, na tutakuwa tunaangazia na tutakuwa tunakupigia tu simu moja kwa moja kutoka kwa studio, na utakuwa unapata fursa ya kufanya jambo ambalo unataka kufanya siku ya leo. Omwana wa Enoch anakupeleka tu moja kwa moja katika kipawa hiki. Kipawa hiki ni kipawa ambacho tumeweza kuona hakika ni kipawa kizuri, ni ndani tu ya nyimbo za Kristo. Kumbuka ni katika nyimbo za Kristo tutaweza kuwa tunapata shairi. Shairi hili ni nambari 74. Kama unaweza kuimba ukiwa pale nyumbani ni sawa. Kama unaweza kufanya shairi vile ninaweza kufanya ni sawa. Si ati ninafanya shairi hili kwa sababu ninajua sana, ninajua kuliko wewe, hapana. Labda wewe unaweza fanya vizuri sana kuliko mimi, na utakuwa unatumia tu fursa hiyo pia tukaweza kusikia sauti yako, na itakuwa tu inapendeza moja kwa moja mpaka kwa shairi, na tutakuwa tunabarikiwa tu sana. Ni kwa maneno tu inasema, "Niambie e mlinzi, niambie e mlinzi." Itakuwa inapendeza sana na itakuwa ni vizuri sana. Niambie e mlinzi, umepambazukaje? Utukufu wa Zayuni pana dalili zake. Msafiri uondoke, utazame mbinguni, kiunoni ujifunge, ni kucha alfajiri. Mlinzi inamulika nuru njiani mwako, dalili za kuja kwake kwamba siku karibu. Panda itakapolia, itawamsha wafu, watakatifu wa Mungu kuwapa kutokufa. Mlinzi ione nuru ya mwaka wa Sabato, sauti zinatangaza ufalme ni karibu. Msafiri ninaona mlima wa Zayuni, mji wa Yerusalemu nayo fahari yake. Kwenye mji wa dhahabu anaketi mfalme, Katika kiti kizuri huku anatawala. Pana amani popote, mashamba husitawi, ana ardhi na ardhi ina rutuba, mitoni mitulivu. Mlinzi twakaribia, ni nchi iliyo nzuri, twende mbele tufurahi, ni nchi inachangamka. Sikieni kuna wimbo wa waliookoka, kaza mwendo ujiunge na kundi kubwa hili. Hilo ni shairi tu ambalo tumeweza kuletewa moja kwa moja, na kumbuka tu ni shairi ambalo nimeweza kulifanya tu moja kwa moja kutoka kwa nyimbo za Kristo. Kama ni kuimba tu ni nambari 74, na wewe mwenyewe unaweza fanya hivyo, labda kwa kuimba, labda kwa kufanya pia shairi vile Omwana wa Enoch ameweza kufanya, na itakuwa inapendeza tu. Siwezi nikajua uko pale nyumbani unajiuliza ama unasema, "Omwana wa Enoch, hujafanya shairi hilo vizuri." Itakuwa ni fursa, na wakati huu nao pia ukaweza kutumia tu kwa kuweza pia kufanya shairi. Kama utakuwa unafanya shairi kuniliko, itakuwa ni vizuri kwa kuangazia tu kipawa. Kipawa, siwezi nikajua we uko na kipawa cha kufanya nini, na fursa hiyo nitakuwa natumia tu pia kutazama na kuangazia wale ambao wanataka kuweza kutufanyia, labda kama ni mashairi, labda ni kuimba, labda ni kushauri watu. Utakuwa unafika tu ndani ya studio, kama ni moja kwa moja, tutakuwa tunapata tu na tutakuwa tunafurahia na tutakuwa tunaona vile tutasaidiana kuendeleza vipawa ambavyo watu wako nayo. Kumbuka tu uko pale nyumbani kwa kupata mengi zaidi, kuna mashairi ambayo nimeweza kufanya hapo awali. Kumbuka pia kuyafuatilia tu na kutoa maoni yako namna gani, na itakuwa ni vizuri sana pia kufuatilia tu vitu ambazo tumeweza kuweka katika mtandao tu. Pia kumbuka kutoa maoni na kulike, iwa inapendeza sana. Wapenzi na watumishi wa Mungu ambao tunaendelea tu kupatana nao, wanaendelea kujidhihirisha ndani yao. Pia tunaona vipawa. Kuna wengine pia huwa wanafika, huwa wanaimba na huwa wanahubiri, huwa wanashauri watu, na inakuwa ni vizuri. Unangoja nini? Uko pale nyumbani unasema, "Sio hawa tu, hii vitu ni vyetu sisi wote." Kama mimi pia nika hapa, we pia utakuwa unafika tu kutumia simu yako, kutumia nambari tu ya simu ambayo nimeweza kupeana, utakuwa unafika kwa studio na utakuwa labda unaimba, utakuwa unasomea Bible na itakuwa ni vizuri. Kumbuka tu kueleza hata na mwenzako kusubscribe kwa YouTube channel kwa kuandika jina Dr. LJ Media, na unaandika vile liko kwa screen. Unaona vile tu liko kwa screen hapa, subscribe to Dr. LJ Media to get many more, na itakuwa ni vizuri. Nitakuwa namalizia tu hapo kwa shairi, na hadi wakati mwingine itakuwa ni vizuri. Wacha nimalize kwa ombi. E Mungu, nasema ni asante. Ni asante kwa kipawa hiki. Ni asante kwa mtazamaji ambaye ameweza kutazama na kutambua hata naye pia kipawa ambacho ako nacho. Ukaweza pia kumjalia naye pia akaweza kupata fursa kama hii kwa wakati wake, na itakuwa inapendeza. Ni kwa Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Hadi wakati mwingine, endelea tu kuniita Omwana wa Enoch, na usisahau kueleza mwenzako kusubscribe kwa YouTube kwa kuandika jina Dr. LJ Media. Hadi wakati mwingine, Mungu akubariki.